Wakati naunda ile serikali katika awamu ya kwanza, katika bunge kulikuwa na mawaziri wakuu wawili wastaafu, lakini wakachaguliwa tena kuwa wabunge. Niliwapa heshima ya kuwaita mmoja mmoja na kuambia ninaunda serikali, lakini wao watanisaidia zaidi wakiwa backbenchers, sio kwenye serikali yangu. Walinielewa na tuliendelea kushirikiana baada ya hapo. Lakini sio hilo tu, nilisema nataka serikali ambayo generation nyingine ya kisiasa, na niliwaita paratroopers katika Kiingereza, askari wa miavuli, au sivyo? Mmojawapo akiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mnajua mabadiliko makubwa aliyoleta kwenye ujenzi na mawasiliano. Watu wa kusini hawatamsahau kwa sababu ya daraja lile linaitwa daraja la Mkapa pale Rufiji. Kwa kweli lilistahili kuitwa la Magufuli, sio la Mkapa. Lakini ni yeye aliyesisitiza kwamba liwe lipewe jina langu. Alikuja kunishawishi nikamkatalia, lakini akaniita nije nifungue, nikakubali. Tumefika pale katika risala, katika hotuba yake, watu wamejaa pale, umati mzima kuja kufurahia ufunguzi. Ndio akasema imeshaamuliwa kwamba hili daraja litaitwa daraja la Mkapa. Akanikata miguu, sasa utaanzia wapi? Ndio maana iliendelea, lakini alifanya kazi hiyo. Wengi mtakumbuka hapa alivyobadilisha sura ya nchi yetu kwa barabara. Lakini vile vile ni yeye aliyekuja akaniambia, mzee, tukitegemea sana hawa wahisani, kasi yetu ya miundombinu, ujenzi wa miundombinu itakuwa ndogo sana. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi kuwathibitishia kwamba tuko tayari kusacrifice, kutumia mapato yetu wenyewe kujenga barabara zetu? Nikamkubalia. Tukaenda kwenye baraza la mawaziri, tukaamua kwamba kila mwezi tutatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kazi ya Magufuli.